Taarifa rasmi kabisa kutoka kwa chombo cha habari cha nchini Urusi ni kwamba rais wa Syria Bashar al-Assad amepewa hifadhi nchini Urusi na kwa sasa yuko Moscow na familia yake. Mashirika ya habari ya Urusi RIA na TASS yaliripoti Jumapili hii yakinukuu vyanzo vya habari vya Kremlin. Haya yanajiri wakati wanamgambo wa Syria walipochukua udhibiti wa Damascus na hivyo kumaliza kabisa utawala wa Bashar al-Assad wa miaka 24 ambapo aliingia madarakani nchini humo mnamo mwaka 2000. Kutekwa kwa haraka kwa mji mkuu wa Syria kunaashiria kilele cha mashambulizi makubwa yaliyoanzishwa na Hayat Tahrir al-Sham, kwa kifupi HTS, wakiongozwa na kamanda wa zamani wa Al-Qaeda na hapo awali akijulikana kama Jabhat al-Nusra. Kundi hilo lilianzisha mashambulizi ya kushtukiza kutoka mkoa unaoshikiliwa na upinzani wa Idlib kaskazini mwa Syria wiki iliyopita. Wapiganaji wa jihad hapo awali walifukuza jeshi la Syria kutoka mji wa Aleppo, Hama, Homs na Al-Qusra kwenye mpaka wa Lebanon kabla ya kuingia Damascus. Assad pamoja na watu wa familia yake wamefika Moscow. Urusi iliwapa hifadhi kwa misingi ya kibinadamu. Moscow imetoa wito wa kuanzishwa tena kwa mazungumzo yanayoongozwa na Umoja wa Mataifa kutatua mzozo wa Syria ambao kwa hivi sasa unazidi kuchukua hatamu kubwa kufuatia Rais Bashar al-Assad kuweza kuondolewa madarakani. Viongozi wa upinzani wenye silaha nchini Syria wamehakikishia usalama wa vituo vya kijeshi vya Urusi na balozi za kidiplomasia zinazofanya kazi nchini Syria, kulingana na maafisa wa Kremlin kama ilivyotajwa na RIA. Taarifa hii ya Bashar al-Assad kutokea Moscow nchini Urusi kwamba tayari amekwisha fika huko na familia yake na amepewa hifadhi kwa kuzingatia misingi ya kibinadamu. Zilikuwepo taarifa za hapo asubuhi kwamba Rais Bashar al-Assad aliweza kuchukua ndege na kwenda kusikojulikana, japokuwa wachambuzi wa kidiplomasia wa kimataifa waliweza kuripoti kwa kusema kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin huenda akampa hifadhi Bashar al-Assad kwa sababu hapo nyuma aliweza kumsaidia kwa wanamgambo wa Shia kwenda nchini Urusi kuweza kupambana katika vita vya Ukraine. Hivyo moja kwa moja kutokana na ushirika mkubwa zaidi wa kijeshi kati ya nchi ya Syria na Urusi, inaonekana kabisa kwamba aliyekuwa rais wa nchi hiyo ya Syria, Rais Bashar al-Assad, angeweza kupewa hifadhi na nchi ya Urusi, na ndivyo ambavyo imeweza kutokea baada ya kuwepo kwa minong'ono mingi mitandaoni kwamba Bashar al-Assad ameweza kuelekea wapi. Basi taarifa rasmi ndiyo hiyo imeweza kutoka. Kwa hivi sasa bado taarifa zinazidi kutoka nyingi kwa makundi mbalimbali ya dola ya Kiislamu yakiendelea kutoa taarifa, lakini vile vile hata nchi kubwa pia nazo zimeendelea kutoa taarifa, nchi kama Marekani, nchi kama Ufaransa na nchi nyingine nyingi ambazo zimekuwa na nguvu kubwa hasa kwenye upande wa dola ya kijeshi zinaendelea kutoa taarifa yake kuhusiana na Rais Bashar al-Assad kuweza kuondolewa madarakani. Lakini kumekuwepo na misemo tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya watu hapa duniani wakisema kwamba kosa ambalo Syria wanaweza wakalifanya linaweza likaakisi lile kosa ambalo nchi ya Libya iliweza kulifanya kupitia rais wake ambaye ni marehemu Kanal Muammar Gaddafi, ambaye aliweza kuuawa kwa machafuko ambayo yalikuwa yameukumba mji mkuu wa Tripoli nchini Libya. Sasa kuna video ambayo iliweza kusambaa ya mwananchi mmoja akiwa Libya akisema kwamba Syria wasifanye makosa kama ambayo Libya waliweza kuyafanya. Hadi hivi sasa nchi bado ipo kwenye mgogoro mkubwa na watu wengi wamekuwa wakihangaika kutokana na ugumu wa maisha ambao umesababishwa na machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ndicho ambacho kimetokea nchini Syria. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vikizuka mara kadhaa, na yote hii inatokana na lawama za aliyekuwa rais wa nchi hiyo ambaye amepinduliwa, Bashar al-Assad, akisema kwamba utawala wake ulikuwa ni utawala wa kimabavu, utawala ambao ulikuwa ni wa uonevu na hausikilizi pande yoyote, kwani maamuzi yao yamekuwa ni maamuzi ambayo wamekuwa wakiyafanya yakikandamiza maisha ya watu wa nchi ya Syria. Hivyo mapema asubuhi ya leo video mbalimbali ziliweza kusambaa mitandaoni zikionyesha furaha za wananchi wa Syria, zikionyesha kwamba wamefurahia kuondolewa kwa Rais Bashar al-Assad madarakani na serikali yake, huku waziri mkuu wa nchi hiyo Muhammad akiwa ameshikiliwa na waasi kwa ajili ya kuweza kutoa nyaraka za serikali, ambapo alisema kwamba yeye yuko tayari kukabidhi madaraka au hata kama ataendelea katika serikali hii ambayo kwa hivi sasa inashikiliwa na waasi, basi yuko tayari kutoa ushirikiano wa aina yoyote katika uongozi wa nchi hiyo ya Syria. Syria kumekuwa kuna makundi mengi sana na makundi mengine ambayo tayari yalikwisha anguka na nguvu zake kupungua kutokana na hili kundi ambalo limeweza kukamilisha hatua hii ya kuweza kumuondoa madarakani Rais Bashar al-Assad. Kundi la Hayat Tahrir al-Sham ni kundi ambalo chimbuko lake limetokana na Al-Qaeda, kwa sababu inasemekana kwamba kiongozi ambaye ameongoza mapinduzi ya kijeshi ya kuweza kumuondoa rais huyu madarakani ni kiongozi ambaye ametoka kwenye kundi la zamani na alikuwa ni kamanda wa Al-Qaeda. Al-Qaeda ni moja kati ya makundi ambayo yalikuwa na nguvu kubwa sana hapo nyuma, yakihusisha viongozi wakubwa kama kina Osama bin Laden na viongozi wengine ambao walikuwa wakiongoza operesheni za kigaidi maeneo mbalimbali hapa duniani. Na nguvu hiyo imeweza kutokana na mafunzo mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyapata, na inasemekana kwamba nchi ya Iran imekuwa ni kinara mkubwa sana wa kuweza kutoa misaada ya kijeshi, misaada ya kifedha, misaada ya chakula kwa makundi haya, huku yakichukua zaidi vijana wadogo ambao wamekuwa wakifundishwa toka wakiwa na umri mdogo, hivyo damu kuweza kukolea kwelikweli, ya kuweza kuwa na roho ya kijasusi ya kuweza kupambana katika mizozo mbalimbali. Ndicho ambacho kimeweza kutokea nchini Syria katika mapinduzi haya ambayo yameweza kugusa sana ulimwengu, na nchi kubwa zimeweza kushtuka kidogo kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini vile vile inasemekana kwamba taifa la Marekani limehusika kwa kiasi kikubwa sana katika kufanya mapinduzi haya, kwa sababu rais ambaye anaondoka madarakani, Rais Joe Biden, kwa hivi sasa anaendelea kupambana kuondoa kwa heshima, kwa sababu tayari amekwisha fanikiwa pale Lebanon kuweza kumaliza mzozo, na kwa hivi sasa vita vimeweza kusitishwa, japokuwa mashambulizi bado yamekuwa yakiripotiwa kwamba Israel inaendelea kufanya mashambulizi, lakini kwa taarifa ambazo ziliweza kutoka siku chache zilizopita kwamba vita hivyo vimeweza kusitishwa kwa hivi sasa na hakuna vita vinavyoendelea nchini Lebanon. Hivyo kwa hivi sasa Rais Joe Biden labda huenda aliamua kufanya operesheni hii ya kijeshi ya kichini chini kwa ajili ya kuweza kusababisha labda aondoke kwa heshima katika taifa hilo la Marekani, kwa sababu mzozo huu wa Syria umekuwa ukidumu kwa takriban miaka 24 ya uongozi wa Rais Bashar al-Assad toka alipoingia madarakani mnamo mwaka 2000. Sasa nini ambacho kitakuja kwa hapo baadaye kuhusiana na mzozo huu wa Syria? Basi salia na ZTV mtazamaji kwa kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo tutakupatia taarifa zote kwa kina kinagaubaga kwa undani kabisa.